Shida yake moja ni ana kiburi, ana kitu anaweza kufanya akaongea akajifanya yani yeye ni anaongea kitu cha haki, kumbe hayupo kwenye haki. Sasa umeona kuwa binadamu wale wale sisi wengine tulioambiwa tuna midomo tulinyamaza. Mimi nilibauza zangu kwenye voice note nikalala. Lakini umesikia watu walipojua kuifunga shughuli, akaifunga shughuli Jumatatu, kakufungia shughuli Jumanne, Jumatano. Umekuja kumtumia hela juzi. Useless of time and your brand. Ila usingesema tu na kiburi chako kwa muda wa lisaa ukasema awe jamani, kuna muda watu wote mkipanda kubali mmoja kushuka ili mradi la kwako liende. Umeelewa? Wewe umetaka kumfanyia kiburi, kiko wapi? Umemkosa mwana na maji ya moto. Mtoto umekosa na maji ya moto unakandwa. Hasara ipo kwa nani mwenetu? Hasara ipo kwako. Jifunzeni kuwa na simile ya hasira. Hasira fulani inavyofika, haui mjinga kwenda kumwomba mwenzako suluhu. Kama ukijua ule ugomvi wewe utaenda kukuumiza kwa ukubwa. Kuwa fala kwa mara moja tu. Mbona ya kwako yanakuendea vizuri? Ukitaka wote tuje tushindane, tupigane, tuungane, tusingekuwa hapa leo. Kuna muda inabidi mmoja hasira zipungue, tukae pamoja, tuondoke, tuondoshe shughuli iende sawa. Lakini wewe ulijitaka kufanya kila mtu hiyo sio nzuri. Na siji kusema kuwa una mchezo mbaya, sijui una nini. Sijaelewa. Mimi nilicheza michezo miwili, nimepokea vizuri tu. Ila hiyo ndio full story yangu mimi na yeye. Ana tabia ya kutaka yeye asujudiwe kama Mungu mtu. Yaani ukiwa wiki yako unampokelea, yeye awe kwenye simu yako muda wote. Halo? Sasa hizi? Oh, umeenda unatoka jamani. Oh, hey, jamani haya. Ukiwa busy siku moja, wewe ni mbaya wake. Mimi sijawahi kuwa mbaya wake. Na siwezi kuwa mbaya wangu. Kwa sababu ninapocheza achezi kabisa. Kila mtu anashinda mechi zake kwa nafasi yake. Na ndio maana hapa nipo nimeielezea mada kipapendikula. Sina nilipominya, sina nilipo nini. Wewe mimi mfanya biashara umeenda kuchukua hizo hela zote kwa kunifanyia kusudi kwa muda huo wote ulizokaa nazo ukanifanyia eka eka zote. Na bado unakuja unanifokea mbele ya wafanyakazi wako. Baby girl, wewe una wafanyakazi, nafikiri unakujaga pale juu gorofani unanikuta mimi na wafanyakazi, lakini mimi siwezi kugombana na mteja wangu mbele ya wafanyakazi wangu. That is my fucking habit. Are we together? Kwa hiyo jifunze wewe kuheshimu watu hata kwa ule uchache. Sisi ni wateja wako, sio rafiki zako. I can understand the fact. Kuna ups and down, kuna siku mteja anapata, kuna siku mteja anakosa. Cheza naye anapopata, cheza naye anapokosa. Wapo watu wanafichiana siri kibao. Wewe ulikuwa unataka kujigaia mapembe, ulikuwa unataka, ndio vitu vyote hivi vilivyotokea. Kwa hiyo hapa watu wote wanavyoongea story ni hizo hizo zinajirudia. Huyu dada alikuwa anasema unataka kunisujudie, unataka nifanye ni hivyo hivyo na mimi ulinifanyia. Kwa hiyo haivumi kwa mara moja ikiwa haijawambwa. Unaelewa mwenetu? Haivumi kwa umoja kama haijawambwa. Umeiwamba, ndio maana sasa hivi inavyopigwa inapigwa huku inavuma mpaka Mogadishu. Yaani inapigwa huku mpaka Mogadishu. Mimi walinistrikigi, siwezi kupandisha, sio kwa nini. Ningempandisha la mimi walinistrict. Siwezi kumpandisha mtu. Live yangu sijui ikogoje yani. Alafu huku China natumia VPN, yani inabidi huyo nikimuunganisha ni mshare, si navaa VPN. Yani mambo ni yanakuwa tibuli. Naweza mimi nikaganda yeye ndo akawa anaamsha. Upo. Umeelewa vizuri eh? Sio unaona hapo wenyewe tu mnasema naganda. Huku tunatumia VPN, kwa hiyo VPN kuna muda ina stuck. Acha kutengeneza away kwa wewe kama una, sijui nikwambiaje. Mpandishe Nifa. Na mpandishaje huyo Nifa jamani? Sijawahi kupandishaga mtu hata siku moja. Kwani Nifa yupo? Akituma request nitaona. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hayo mambo yote unayoyaona yaliyotokea, yaliyofanyeje, ni yeye mwenyewe alivitengeneza hivyo vitu, na sasa hivi ndio hivyo vinambaki yake. Na mimi sina kibaya ninachomwombea, namwombea tu aheri ya Mwenyezi Mungu amalizane na watu vizuri. Mimi hata tulivyotoka tukaenda mapolisi, niliwaambia mimi jamani, kama kwenye mahesabu yake amepiga na anadaiwa, kuna jina langu sijamalizia kulipa, na kweli sikumalizia kulipa ile jina kwa sababu mimi niliacha kutuma majina yote. Anitafutie mchezo ambao uko kwenye nafasi yangu, nitaucheza mpaka nimalizane, kwa sababu kwenye hii dunia, kwenye kitu nilichokiapa, siwezi kula jasho la mtu.
Mimi natafuta hela kwa nguvu, najua how come binadamu wanahangaika kutafuta 1000 yao. I will respect that. Sisi wenyewe huko nyuma tulikuwa tuna magrupu ya michezo, palitokeaga mazaizai kibao, tulipitia ups and down. Lakini kwenye huo ubaya tunaouona kuna mema pia ambao mimi nimeyasema hapa. Kwenye huo ubaya huo na mema yote tunayaona. Ni family request. Ni wapi jamani? Mimi mwenzenu sijawahi kuona. Live will end, unaona maneno live will end after. Subiria. Subiria chuap. Hapa yenyewe tu inaniambia hapo yenyewe tu ilinanilia. Hapo yenyewe tu, hapo yenyewe tu ilikuwa imegoma. Kwa hiyo umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye haya maisha jamani, kuna muda ukiona kabisa vitu vinazidi kuwa vya moto, tujifunzeni kujishusha. Wanasema muungwana akivuliwa nguo anafanyaje? Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Na hiyo ndio, yani hilo ndio jambo la muungwana. Usio umevuliwa nguo unataka kuchambana na watu huku umesimama, unajizalilisha. Sasa mimi nilijua utaingia kwenye mahekaheka na watu wanaokudai milioni mamilioni ya hela. Mdada wa 1,700,000, which ungevunja kule ukibri, maana kiburi unacho. Ungesema hichi kiburi mimi kinibakie mbali, wewe usingefika huku. Wewe usingefika huku. Lakini leo umeenda kupitia kisaunabe makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Linalokupitia ni arbadili ya mbayana, na arbadili hiyo ya mbayana nyinyi hapa mliokopo kwenye live mnalo la kujifunza. Kuna muda, yani nakwambia hivi, ikiwambwa sana ni lazima ivume. Ikiwambwa ni lazima ivume. Mimi hakunifanyia vizuri. Hakunifanyia vizuri. Yeye alikuwa ananifanyia kama ananikomoa. Mimi huwezi kunikomoa my dear. Mimi umenikuta mjini nina kila kitu. Na usije kuja kusema nini mpa sijui TL akafungwa gengoro my dear. Mimi sifanyi kitu. Yaani ukiniona mimi nakifanya kitu mwezi huu, baby girl, I was invested on that shit maybe mwaka nyuma. Mimi sifanyi, sikurupuki kufanya kitu kwa sababu mimi sipendagi kufanya fanya, nafanya mara moja. Wewe genge lenyewe tu wewe umeelewa nilivyolifungua na shengesha zote. Umeelewa vizuri? Genge tu umeelewa nilivyolifungua na kwa hiyo mimi nafanyaga mara moja, sifanyi fanyi. Sifanyi mara mbili, sipendi. Nafanya mara moja, shughuli yangu nimemaliza. Kwa hiyo jifunze hata kwenye watu wengine wanaocheza mchezo, hata bado na watu utapata, Mwenyezi Mungu akujalie pia upate na watu wengine na wengine. Jifunze kuwa